Hello, habari yako?
Nzuri.
Naitwa Nitarenda kupiga simu kutoka Radio Jambo. Umenitumia SMS ukaniambia tafadhali nikutafute.
Eh, ni hiyo.
Nieleze sasa, what happened between na miaka ngapi tuanze hapo?
Miaka yangu sahii
Aha.
49.
You're 49 years old.
Yes.
Nini ilitendeka kati yako na mzazi wako?
Mimi wakati nilioa, nenda nyumbani na bibi.
Aha. Mhm.
Fika nyumbani na bibi, mama akaniambia hiyo si bibi ya kuoa.
Hadisi bibi, ongea kwa sauti kidogo.
Akasema huyo si bibi wa kuoa.
Aha.
Sasa ibidi nitoke na bibi yangu na tukarudi Nairobi. Tukakuja Nairobi.
Kwa nini sababu yake ya kusema hivyo ilikuwa gani?
Na wale wa mama wa kusema lazima kutafutie bibi.
Aha.
Sasa ndugu yangu alitafutiwa na wakangi maisha mzuri na huyo ndugu yangu mkubwa na bibi yake.
Aha.
Mama ndo alimtafutia. Sasa mimi nikajitafutia wangu na tunaishi na yeye vizuri kutoka hiyo 1990. Wakati tulirudi nyumbani 1992 kama tuko na first born, akatufukuza tena. Since that time hatujaongea tena.
Since 1992.
Yes, after my first born. In fact nililala kwa my grandmother na bibi yangu na huyo mtoto.
Hajawahi kutafuta hata kidogo.
Hata sio hajawahi kunitafuta.
Eh.
Mimi ndio sijawahi kumtafuta.
Ulimalizana na hiyo story.
Nimalizana na hiyo story na nikakuja nikajenga kwangu, lakini bibi yangu ndio huenda kumtafuta.
Bibi yako yu huenda
Huyo huyo huenda
na mamako anamuongelesha akienda.
wanaongea.
Mbona usisamehe mamako baba?
Sijamwekea makosa yote.
Aha.
Ni vile nataka wazoeane na yeye ndio ajue kwa nini. Sasa aone huyu ndugu ya bibi yangu mkubwa wanakosananga kila saa yote, kila saa yote. Na wangu tunaishi hatujawahi kosana.
So unaona mkizoeana na mamako anaweza haribu ndoa yako.
Kwa mama ndio uharibu ndoa, na tukizoeana taharibu ndoa ya bibi yangu.
Kwa hivyo acha tu kae mbali na mamako.
Nimpatie hiyo nafasi atulie mpaka angalie wenye anatafutia vile wanaishi na mimi mwenye nijitafutia wangu aone vile tunaishi.
Aha. Kwani mko brothers wangapi?
Kwa nne
Ametafutia kila mtu bibi.
ametafutia wawili. Sasa huyu mdogo wetu ndio alikuwa sasa naambia huyu bibi yangu akutafutie bibi.
Wow. Aha. Oh.
Sasa wanajaribu kutune bibi yangu na msichana mwingine huko huko aone kama ataoana.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa kutegea Radio Jambo.
Asante sana.